Na kwa wakati huu naomba nimkaribishe mbeba maono wa huduma hii akaribie madhabahuni kwa ajili ya utambulisho. Chapia Yesu makofi yenye pumzi ya uhai.
Haleluya. Haleluya. Wangapi wana amani? Mpunga mkono wana amani. Sijasikia. Wangapi wana amani? Hamna wanaume humu ndani. Wangapi wana amani? Sisikii miruzi, sisikii miruzi. Wangapi wana amani? Haleluya. Amen. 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 Sasa tupo kwenye mkesha. Mkesha ambao kwa Kiingereza unaitwa The Night of Vision. Kwa Kiswahili usiku wa nini? Kuna watu ambao wanatamani kuona leo. Hawapo, wapo. Oh. Basi mtamuona Mungu. Mtamuona Mungu ameketi kwenye kiti chake kitakatifu na malaika wamemzunguka wakiimba wakisema yeye ni mtakatifu. Haleluya. Sawa, sasa tuna slogan ya leo. Nikisema the night of vision, unaniambia be renewed. Nikisema be renewed, unasema the night of what? The night of vision? Be renewed. The night of vision? Be renewed. Hiyo ndio theme ya mkesha. Tumpigie Yesu makofi kama umenielewa Kiingereza. Hicho ni Kiingereza, sijui Kiswahili chake. Sawa, nitaomba nifanye utambulisho wa watu ambao tayari wameshafika, tuko nao humu ndani. Na tunadhani ni muhimu tukatambua uwepo wao muhimu sana kwa ajili ya Bwana. Kwa majina naitwa Gadiely Kayanda. Ni makamu wa mwenyekiti wa huduma ya VEM ambayo tunafanya uinjilisti kwa vijana. Naomba nitambue uwepo wa chuo cha Sauti. Asante sana Sauti. Mungu awabariki. Mnajua mimi ni kaka yenu. Okay. Mimi ni kaka yenu. Nimesoma MAEC. Nimesoma MAEC. Alafu ni mwanafunzi pekee aliye graduate Januari tarehe 29 mwaka huu wa uchumi masters. Naomba nitambue uwepo wa chuo cha mipango. Wazee wa kupanga na kuchagua. Mimi pia ni kaka yenu, mnafahamu hilo? Nimesoma population. Mimi pia kaka yenu. Chuo cha CBE. CBE. Mimi pia ni jirani yenu. Naishi pale karibu Kangae kwa nyuma pale. Chuo cha Ukiriguru. Ukiriguru au ni majirani zake na mama yangu. Mama yangu alikuwa afisa kilimo. Mama yangu mdogo. Kwa hiyo naona ni watoto wa mama yangu. Kwa hiyo karibuni sana Ukiriguru. Fisheries. Unajua Petro aliambiwa hivi, Petro atakuwa mvuvi wa watu.
Kwa hiyo na ninyi fisheries mkoe wavuvi wa watu. Kuna chuo kinaitwa Bukohas. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Ni mara yangu ya kwanza kuwaona kwenye huu mkesha. Nakumbuka huu ni mwaka wa 4 tunafanya huu mkesha. Kwa hiyo karibuni sana. Sawa. Lakini pia nitambue uwepo wa vijana mbalimbali kutoka makanisa mbalimbali, likiwepo kanisa hili la KKKT Imani. Kama wapo KKKT Imani, makanisa ya Anglikana, kama wapo wote wasimame. Mungu awabariki. Lakini nitambue praise team ya mkesha, popote pale mlipo msimame praise team. Asante. Alafu pia nitambue uwepo wa MC. Mmemwona MC? Mwongoza ibada mmemwona? Yuko wapi? Karibu sana, karibu sana. Tumpigie makofi. Sawa, okay, nitambue uwepo. Kwa niombe ni mnyanyue Alimani Magufuli wapungie mkono. Mpige makofi. Sawa, nitambue pia uwepo wa mhubiri wetu ameshafika, Amos Christopher, naomba tafadhali tupungie mkono. Lakini pia ameongozana na mtu mwingine tena, na pia nitambue uwepo wako, anaitwa Ngamia wa Yesu. Ngamia wa Yesu, tafadhali wapungie mikono. Kwa sababu sauti walikuwa na kwaya, niombe kwaya ya sauti isimame. Mungu awabariki sana. Kamati ya maandalizi, sitoruhusu moja moja, niombe pote mlipo msimame na mpunge mikono.